Sijui kama na wewe utakuwa umefahamu Bakhresa ni nani. Kama unaifahamu maana ya Bakhresa unaweza kaniambia hapo kwenye sehemu ya comment. Baada ya Harmonize kuachia ngoma yake ya Bakhresa, kila mmoja amekuwa akimsema Bakhresa ni nani, lakini kuna Bakhresa mmoja tu Harmonize alikuwa anamaanisha, ila mpaka sasa hivi wameshatokea kina Bakhresa wengi sana. Dondosha comment yako hapo chini niambie kwenye sehemu ya comment, lakini kukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe ili kuendelea kupata update. Sasa bwana, kumekuwa kuna stories nyingi, wengi wamemhusisha Bakhresa kuwa ni Diamond Platnumz kutokana na hizo caption ambazo zimeendelea kuandikwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia Harmonize ameamua kuonyesha hivyo kupitia Instagram yake. Lakini pia ukiangalia nyimbo ambavyo jinsi ameimba unaweza ukasema Bakhresa ni Diamond Platnumz. Sasa bwana, nataka nikufahamishe tu kwamba kutokana na maoni hayo mengi, na sisi tukasema hapana, kwa nini tusikusogezee maana halisi ya kile ambacho Harmonize alikuwa anakimaanisha kwenye nyimbo hiyo ya Bakhresa. Ingawa kiukweli ukisikiliza vizuri ina utata katikati yake, kwa sababu unaweza ukadhani mule ndani kaimbwa Diamond Platnumz kutokana na mistari. Kwa mfano, kuna mstari mmoja unasema kwamba sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, achagui biashara hadi tui la nazi, anaamini mafanikio ni hatua kama kupanda ngazi. Bakhresa hana hulka ya kutembea na wafanyakazi. Sijui kama unaelewa. Skendo kubwa ambayo ilikuwa inamuhusu Diamond Platnumz ni kutembea na mtangazaji wa Wasafi. Hiyo ni moja kati ya skendo ambayo ilizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hata pia wafanyakazi wa pale ndani tulijaribu kufanya nao interview, lakini pia nao walikuwa wanazungumza hayo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni moja kati ya swala ambalo limehusishwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kutembea na wafanyakazi wake. Hicho ni kitu ambacho kimezungumzwa, sio mimi, ni kitu ambacho kimezungumzwa sana kwenye mitandao. Lakini pia skendo ambayo ipo ya Diamond Platnumz kutoka na Zuchu, hiyo ni skendo ambayo imezungumzwa sana. Ndio maana ukisoma vizuri hiyo line ambayo Harmonize amesema kwamba Bakhresa yeye ana hulka ya kutembea na wafanyakazi wake, inaweza ikawa inashabiana na hiko ambacho kinazungumzwa kutokana na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimzungumzia Diamond Platnumz. And of course tunafahamu jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitamani kufahamu kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni kweli Diamond Platnumz ana mahusiano na Zuchu, na tumeona kwenye uzinduzi wa EP yake ya 4 ambayo inafahamika kama First of 4, moja kati ya EP ambayo inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi kwenye Boomplay huko imeendelea kutrendi na kufanya vizuri sana, lakini pia nyimbo yake imeendelea kufanya vizuri sana ya Nawaza ambayo mpaka sasa hivi ipo namba 1 kwenye trending za YouTube. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza na wakilinganisha picha ikiwa Diamond Platnumz kweli anatoka na Zuchu. Ukiangalia jinsi ambavyo pia wamekuwa wakihang out, wakicheza pamoja, kuna mahaba fulani hivi ambayo wanayaonyesha, na hiyo imekuwa inawapa tafsiri sasa mashabiki wengi waamini huenda kuna mahusiano. Lakini pia hata ukifanya interview na watu wa karibu nao pia wamekuwa wakizungumza ikiwa kama kuna mahusiano, yani wamekuwa wakiweka mahusiano pale katikati. Sasa sijui ndio kutrendi au kuna namna gani, na hii ndio inaleta utata kwenye nyimbo ya Harmonize, kwa sababu Bakhresa hana hulka ya kutembea na wafanyakazi wake. Kwa hiyo mwenye hulka ya kutembea na wafanyakazi ni nani? Sasa hapo ndo tukawa tunaangalia mshindani wa Harmonize ni nani, na mshindani mkubwa wa Harmonize mpaka sasa hivi amekuwa ni Diamond Platnumz. Mara nyingi tumekuwa tukiona hivyo, na kwa sababu pia na sisi tunazifanya hizi kazi, hao watu wamekuwa wakishindana na tunaona hilo jambo ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Lakini pia Harmonize ameendelea kutupa maana halisi ya kile ambacho amekiimba kwenye Bakhresa. Amesema kama wakati unashona makoti ya mitoko mbalimbali, Bakhresa ananunua maboti ukamlipe avuke kwenda Zanzibar. Unaona bwana, hiyo ni maana nyingine ambayo ameweza kutusogezea hapa Harmonize, kwamba wakati watu wanashona nguo mitoko mbalimbali ili waweze kutoka, ye Bakhresa ananunua boti ili aweze uwezo kamlipe wewe uende Zanzibar. Hii maana itakuwa imebaki kwa Bakhresa mwenyewe original ambaye sisi tunamfahamu, na sio hiyo ambayo wengi wamekuwa wakimweka Diamond Platnumz. Lakini pia amesema matajiri hawana time ya kuongea. Lini unasikia Bakhresa anazungumzia umbea? Sasa hapa tena ndo tunakuja tena, tunarudi tena kwenye competition ambayo imekuwa ikiendelea na watu wengi pia ambao wamekuwa wakizungumza kwamba huenda Bakhresa atakuwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndio mshindani mkubwa wa Harmonize, na ndio tunaona jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia jinsi ambavyo hata ukiwafanyia interview, lakini pia jinsi ambavyo mambo yao yamekuwa Yakitokea. Harmonize kaachia Bakhresa, lakini pia EP ya Diamond Platnumz wanashindana huko kwenye mitandao ya YouTube, nani aweze kuzungumziwa zaidi, nani ambaye atakuwa na wafuatiliaji wengi zaidi, kwa sababu ukiangalia EP ya Diamond Platnumz imeamuliwa kufanyika ndani ya siku tatu. Yani kulikuwa kuna listening party, kulikuwa kuna uzinduzi wenyewe, lakini pia kuna moja ambayo watafanya sherehe sasa kwenye yacht, umeelewa bana. Kwa hiyo ni ushindani mkubwa sana ambao umeendelea mpaka sasa hivi, ambao kiukweli una maana kubwa sana kwa wasanii hawa wawili. Sasa huyu Bakhresa ambaye yeye anazungumzia umbea atakuwa ni nani? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kama na wewe una mawazo kama ya kwangu, lakini pia kama una mawazo hayo ambayo yapo kwenye mtandao wa kijamii, basi unaweza kaniambia tu Bakhresa huyu ambaye anazungumza kwenye mitandao ya kijamii na anayekuwa anazungumzia umbea ni nani haswa ambaye Harmonize hapa alikuwa anamaanisha. Lakini sasa yeye mwenyewe ameamua kujiita kabisa, anajiita Abdulkari Bakhresa. Harmonize ameamua kujiita hivyo. Sasa jamani, muiteni Rajabu Abdulkari Bakhresa. Kwa sababu kuna mwingine anafahamika kama Bill Gates, au sio bana? Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, and of course tunafahamu kama Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny, hawa ni watu ambao wamefanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana, na hiki ambacho kinaendelea hatuna shaka kwamba kina ukweli ndani yake. Huenda Bakhresa ambaye amemuimba Harmonize anaweza akawa kweli ni Bakhresa original, lakini pia kwenye baadhi ya mistari ambayo ameweza kuimba mule ndani unaweza ukasema kuna Bakhresa mwingine ambaye yeye anamaanisha, huenda akawa ni Bakhresa Diamond Platnumz, lakini tubaki kuiacha hivyo kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo limezidi kuleta ukakasi, na hiki kinatokana na yule Bakhresa ambaye anatembea na wafanyakazi wake. Sasa anatembea na wafanyakazi wake ndio imezua utata, kwa sababu huko kila mmoja ameweza kuweka picha ya Diamond Platnumz, kila mmoja ameweka picha ya Diamond Platnumz, lakini inaweza ikamaanisha tu kwamba Bakhresa hajawahi kuonekana na deti au hajawahi kuhusishwa na skendo yoyote. Lakini pia ukiingia Instagram Bakhresa huwezi kumkuta, huwezi kukuta page ya Instagram ya Bakhresa, huwezi kukuta Facebook ya Bakhresa. Yani Bakhresa yeye hayupo kabisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni tajiri mkubwa sana na ni tajiri ambaye anapiga pesa nyingi sana kutokana na makampuni yake ambayo yamekuwa yakifanya vizuri kabisa kwenye utendaji wa kazi, na tunaona jinsi ambavyo watu wanafanya biashara, watu wameajiriwa na watu wanapiga pesa kutokana na Bakhresa huyu ambaye amemuimba Harmonize. Unaweza kaniambia pia na wewe kwenye sehemu sasa ya comment, tukae tujadili vizuri, uniambie huyu Bakhresa ambaye anamaanishwa hapa na wambea wengi ambao wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao mbalimbali, ndio yeye ambaye Harmonize alimaanisha au katuchanganyia humo mafaili? Kwa sababu Makonde naye hachelewi kumtupia mtu kijembe. Ili ni jiwe ambalo limetupwa gizani. Endelea kutufollow kwenye mitandao yetu Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.